Turkana inaendelea ama ni operesheni ya serikali kunyang'anya Pokot bunduki ambaye ni haramu?
As you do disarmament, make it like a program, and the defense forces should not go back to the barrack. Let them remain here. Let them come and do the roads. Let them come and do the hospitals. Let them come and do the schools. So that those corridors where we have insecurity are secure and the livelihoods of the Turkanas in those areas are be sustained.
People need to sit down, plan on which best model should be applied to disarm the people of Kenya. Until when we've been told clearly that the Pokot will be disarmed like this, na askari wameingizwa kwa hiyo milima mpaka juu ya milima, not a hill will remain wakati disarmament itakuwa. Lakini wale watu waliua askari, wale watu waliua watoto, na wamezoea kuchoma manyumba, na wamezoea kufanya vituko na kuchukua mapikipiki ya watu. Tufuate hao watu mpaka tuhakikishe wale machifu hao watu wanatoka makwao, waseme hawa ni watoto wa wazee gani, because there's no way tunakaa as if hatuna administrative structures ya kujua watu wanatoka area gani.